Choose a job you love and you'll never have to work a day in your life. Chagua kazi unayoipenda na hautahitaji kwenda kazini au hautahitaji kufanya kazi hata siku moja katika maisha yako. Maana yake nini? Kwamba lazima kuwe na passion. Tafuta kitu unachokipenda kwa sababu yale mapenzi yatakuwa sio kama kazi, na maana utakuwa unafanya kitu unachokipenda. Sawa sawa. Leo nataka niongelee kitabu kimoja kizuri sana kinaitwa Biashara Ndani ya Ajira. Ni kitabu ambacho sijakigusia muda mrefu sana. Nilikitambulisha tu kidogo na nikasema nitakuja kukiongelea zaidi. Sasa leo nataka tuongelee hiki kitabu. Kuwa kwenye ajira sio tatizo, kwa sababu kuna walio kwenye ajira, kuna ambao hawajawahi kuajiriwa, kuna walioajiriwa wakajitoa kwenye ajira, lakini mwisho wa siku all in all everything is good. Sawa sawa. Ikiwa upo kwenye ajira sasa hivi, ikiwa unahitaji kwenda kwenye ajira, sio tatizo. Tatizo tu ni kwamba unatakiwa ujue kila kitu kina mipaka, na unatakiwa ujue ukiingia unawezaje kwenda kwa muda fulani ukajitoa, unawezaje baadaye kuja kuweza kujitegemea au kufanya kitu cha kwako mwenyewe. Sawa sawa. Lakini hata ukiamua kuwa kwenye ajira moja kwa moja, kitu gani kingine ambacho unaweza kukifanya cha ziada? Kwa sababu tunafahamu money is never enough, na tunafahamu mshahara huwa hautoshi, na mara nyingi sana mshahara huwa ukutani na mwezi mwingine au mshahara wa mwezi mwingine. Yaani kwamba mshahara utakaopata tarehe 30 ya leo hauwezi ukakutana na tarehe 30 nyingine ikiwa bado haujaisha. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path, each one teach one. Tusome pamoja leo hii biashara ndani ya ajira. Yes, tumerejea tena. Hii ni Success Path, each one teach one. Kwa wale wageni kabisa ambao wananiona leo kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali karibuni sana sana sana. Success Path Network, each one teach one ndio hapa, au sio? Kwa hiyo hakikisha una subscribe, una comment, una share, una like pia content hii ili kuweza kuifanya iwe na maisha mazuri zaidi ndani ya YouTube. Sawa sawa. Mimi naitwa Ezden Jumanne, so twende pamoja. Nimesema nakwenda kuongelea kitabu cha Dr. Makirita Amani kinaitwa Biashara Ndani ya Ajira. Ni kitabu kizuri sana ambacho watu wengi ambao walikuja wakawa wanahitaji vitabu, wengi walijia kitabu cha mwanzo elimu ya msingi ya fedha, lakini walipokisia hiki mtu anasema hicho mimi sikitaki. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimejiajiri bwana, au mimi unajua mimi bwana sipo kwenye ajira, kwa hiyo mimi sitaki kukisoma hicho kitabu. Let me tell you, hiki kitabu ni kizuri sana na mimi nilipokipata sikupata hilo wazo kwamba mbona mimi sijaajiriwa, kwa hiyo kwa nini nikisoma hiki kitabu? Niliamua tu kukisoma na nikagundua vitu vingi sana vizuri. Sawa sawa. Dr. Makirita Amani ni moja ya waandishi wazuri sana ambao wanaandika vitu katika fikra za ndani sana. I'm telling you. Huu ni mwongozo bora kabisa wa kuanzisha na kukuza biashara yako ukiwa kwenye ajira. Then kuna wengine ambao wanahitaji kuanzisha biashara au kuanza biashara fulani na hawapo kwenye ajira. Nao vipi? Kitabu hiki kitakupa maarifa pia. Hata kama wewe umetoka kwenye kuajiriwa tayari umeshajiajiri mwenyewe au upo tu kwenye biashara zako mwenyewe haujawahi kupitia kwenye ajira, naamini kabisa kitabu hiki kinaweza kukupa maarifa fulani. Na kama wewe upo tu sehemu katikati, hauna ajira, hujawahi kuwa kwenye ajira, hauna biashara wala ufikiri kwenda kwenye biashara yoyote, yani upo upo tu hujui kushoto au kulia, pia kitabu hiki kinaweza kawa kina maarifa fulani kuhusu wewe pia. Hebu kaa hapo hapo nikutupitie kwa haraka haraka yaliyomo table of contents ambayo hii ni maarufu sana kwa watu ambao huwa hawasomi vitabu. There's a quote inasema hivi, life is like a book, for those who do not travel, read only one page. Kwamba maisha ni kama kitabu, kwa wale ambao hawasomi wanaishia kusoma peji moja peke yake. Peji gani? Table of contents. Now let's see kuna nini kwenye table of contents. Ushauri uliopitwa na wakati, yani baada ya ushukrani, utangulizi, afu kuna ushauri uliopitwa na wakati. Sawa sawa. Alafu kuna ndani yake kuna mambo kama ajira ni sehemu nzuri ya kuanzia biashara, changamoto kwa waajiriwa, maamuzi sahihi ya kuchukua, hatari ya kuchoma meli moto, ushuhuda, jinsi hadithi ilivyopitwa na wakati ilivyonipoteza. Sawa sawa. Alafu kuna sura ya pili, faida za kuanza biashara ukiwa kwenye ajira. Ndani yake kuna, ndani ya chapter hiyo kuna chanzo kimoja cha mapato ni utumwa. Chanzo kimoja cha mapato ni utumwa. Kuna biashara inahitaji muda kukua, kuna nidhamu, kuna mtandao, kuna rasilimali. Fikiria mambo yote haya yanafundishwa hata ukiwa umejiajiri mwenyewe, you need to know this. Fursa ya kupata au kuongeza mtaji, fursa ya kupata au kuongeza mtaji hata kama umejiajiri mwenyewe, hii chapter inakuhusu. Kufanya majaribio ya biashara mbalimbali, kutumia fedha na muda wako vizuri, kutengeneza namna Kutengeneza maana kwenye maisha yako, alafu kuna kujifunza na kukua zaidi. Sura ya tatu, yani zimewekwa katika sura au chapters. Chapter ya tatu inaongelea jinsi ya kupata wazo bora la biashara yako. Ndani yake ya chapter hii kuna biashara unazoweza kufanya ukiwa bado umeajiriwa. Fikiria hiki kitabu kinakuja na list ya biashara au mapendekezo ya biashara fulani ambazo unaweza kufanya ukiwa kwenye ajira. Vitu ambavyo ukiwa umekaa tu mtaani huwezi kuvipata wala huwezi kuvifikiria. Lakini ukinunua kitabu hiki ina maana utakuwa tayari umepata pia hivi biashara namna gani nifanye? Hivi bana na 700,000. Watu wengi sana wanatumia hizi message. Bro, mimi na 400,000, nifanye biashara gani? Nunua hiki kitabu kwanza. Katika hizo 400,000 ubakiza 380,000, afu utajua cha kufanya. Kipaji ulichonacho kinaongelewa humo. Utaalamu na uzoefu wako, biashara za kawaida, biashara ya mtandao, kilimo cha biashara, biashara ya mtandao wa internet, ushuhuda kutoka kwenye madeni na utegemezi wa mshahara mpaka kuanza biashara, ushuhuda. Sura ya 4, chapter ya 4 inaongelea njia za kupata mtaji au kuanza biashara bila ya mtaji. Wow. Na hii chapter ndio nitakayopitia leo kidogo. Inaongelea ndani yake jinsi ya kuanza biashara bila ya mtaji, jinsi ya kupata mtaji wa kuanza biashara, alafu kuna ushuhuda kutoka kuwa mtu wa kuahirisha mambo mpaka kuanzisha biashara yenye mafanikio. Sura ya 5 inaongelea jinsi ya kupata muda wa kutosha kuendesha biashara na ajira. Ndani yake kuna una muda wa kutosha, dhana mpya ya muda wako, tengeneza mpango bora wa kwako, jifunze zaidi jinsi ya kudhibiti muda wako. Actually vitu viko vingi sana. Niende kwa chapter tu niache kusoma vilivyomo ndani yake. Chapter ya 6 inasema tengeneza mfumo unaokupa uhuru. Chapter ya 7 michanganuo ya biashara 12 unazoweza kuanza nazo. I say. Business plan, zile zinazoitwa business plan. Ziko ngapi? 12. Yaani ni kiasi cha kununua kitabu hiki unasema najifungia ndani, nikimaliza kitabu hiki natoka na biashara. Mtaji sina, nitapata wapi? Chapter iliyopita nimesema inaelezea jinsi gani unaweza kuanza biashara bila kuwa na mtaji. Na hiki kitabu kinaeleza step kwa step unawezaje kufanyaje mpaka ukaanza biashara bila kuwa na mtaji. Unasubiri nini tena? Chapter ya 8, jinsi ya kulinda biashara na jinsi ya kulinda ajira na biashara yako, wakati sahihi wa kuondoka kwenye ajira na wakati sahihi. Ukisoma hiki kitabu kitakuandaa vizuri sana kwamba ni wakati gani uondoke, kwa sababu kuna wengi wanaondoka kwenye ajira wanakuja kugundua kwamba hawako tayari kuondoka kwenye ajira. Jambo la 9 inasema mifereji 8 ya kipato unayopaswa kuwa nayo. Hebu niambie wewe, hata kama umejiajiri mwenyewe, hii topic haikuhusu kweli kwamba mifereji 8 ya kipato unayopaswa kuwa nayo. 8 different capital streams that you need to have. Sura ya 10 inasema wakati sahihi wa kuanza ni sasa, sio kesho. Alafu mwishoni kuna bidhaa za mafunzo, ukocha na ushauri wa Dr. Makirita. Kuna vitu vingine ameelezea huko, sawa sawa. Sasa chapter gani nilisema nitasoma leo? Ni okay, hii hapa. Chapter 8, sura ya 8, jinsi ya kulinda ajira na biashara, wakati sahihi. Hapana, sio hiyo bana. Oh, chapter 4, sura ya 4, njia ya kupata mtaji au kuanza biashara bila ya mtaji, ukurasa 53. So let's go there. Chap chap, nitasoma sehemu kidogo ili uweze kuelewa kidogo, upate mawazo, ujue kwamba kitabu kinaongelea nini. Chapter 8, sura ya 8, njia za kupata mtaji au kuanza biashara bila mtaji, kama kwenye audiobook. Mtaji ni sababu kubwa ya pili ambayo wale waliopo kwenye ajira na hawana biashara wamekuwa wanaitumia kama kikwazo. Wengi wamekuwa wanasema kwamba kama wangekuwa na mtaji mkubwa, basi wangeweza kuanzisha biashara wakiwa kwenye ajira zao. Kwa kuwa hawana mtaji kwa sasa, wengi wamekuwa wanasubiri mpaka siku atakapopata mtaji, kitu ambacho huwa hakitokei. Wachache wanachukua hatua ya kujiwekea akiba ili kuweza kupata mtaji wa kuanza biashara, lakini kwa kuwa kipato wanachopata kwenye ajira zao ni kidogo, basi huwa akiba zao hazidumu. Wakiweka kiasi fulani, wanapata dharura ambayo inawalazimisha kutumia akiba waliojiwekea. Hii sio stori yetu kweli? Kwa hali hii, waajiriwa wengi hukata tamaa na kuona haiwezekani kupata mtaji wa kuanza biashara zao wakiwa kwenye ajira. Hivyo wengi wamekuwa wanasubiri mpaka wanapostaafu na kupokea mafao yao ndio wapate mtaji wa kuanza biashara. Maamuzi haya, kama ambavyo tumejifunza, sio bora na yana changamoto nyingi sana. Kwenye sura hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kupata mtaji wa biashara ukiwa kwenye ajira. Pia utajifunza jinsi unavyoweza kuanza baadhi ya biashara bila kuwa na mtaji kabisa.
Kwa kutumia ujuzi, uzoefu, hata mtandao wa wale wanaokujua, unaweza kuanza biashara bila ya kuwa na mtaji. Karibu ujifunze na kupata maarifa sahihi ya kuvunja sababu hii kubwa ambayo imekuwa kikwazo kwako kwa muda mrefu. Baada ya kusoma sura hii, usijiambie tena kwamba hauna mtaji, bali jiulize ni njia ipi ninayoanza kuitumia mara moja ili kuingia kwenye biashara. Jinsi ya kuanza biashara bila mtaji. Watu wengi wamekuwa wanatumia kukosa mtaji kama sababu ya kushindwa kuingia kwenye biashara. Lakini hili huwa sio sahihi. Mtu yeyote mwenye kiu ya kweli ya kuingia kwenye biashara, kuna fursa nyingi sana za kufanya hivyo. Fursa ambazo hazihitaji kabisa mtaji. Hapa ni kutumia akili yako, nguvu zako, mahusiano yako na chochote ulichonacho ili kuweza kuingia kwenye biashara. Zipo njia nyingi za kuanza biashara bila ya kuwa na mtaji. Hapa tunakwenda kujifunza njia 5 kati ya njia hizo ambazo unaweza kuanza kuzitumia na ukaweza kuingia kwenye biashara ukiwa kwenye ajira. Njia ya kwanza, ujuzi na uzoefu binafsi. Kupitia ujuzi na uzoefu ambao umeshaupata mpaka sasa kupitia kazi unayofanya, unaweza kuanzisha biashara ambayo haihitaji wewe uwe na mtaji. Huhitaji kuwa na eneo la biashara wala kununua chochote kile. Ni wewe kutumia ujuzi na uzoefu ulionao katika kutoa thamani zaidi kwa wengine. Baadhi ya biashara unazoweza kufanya kwa kutumia ujuzi na uzoefu wako ni ushauri, kufundisha na hata kuwakochi wengine kwenye eneo fulani ambalo wewe una ujuzi na uzoefu nalo. Unachopaswa kujua ni kwamba kuna watu ambao wanapitia changamoto kubwa ambao kama wangejua kile unachokijua wewe, basi wangeweza kutatua changamoto hizo. Hivyo, ukiweza kuwajua watu hao na kuwapa ujuzi na uzoefu wako na ukaweza kuwatoa kwenye matatizo walionayo, watakuwa tayari kukulipa kwa huduma unayotoa. Kuanza biashara kwa njia hii kunahitaji upate muda wa kujenga jina lako kwa kutoa kwanza ushauri na mafunzo ya bure, watu waone thamani yake, ndio wawe tayari kukulipa ili kupata zaidi kutoka kwako. Ukishajijengea jina kutokana na matokeo mazuri uliozalisha kwa wale unaowashauri au kuwafundisha, biashara yako inaweza kukua zaidi bila ya kuweka fedha yoyote kwenye biashara yako. Kaa chini leo na uthamini. Kaa chini leo na utathmini kwa miaka yote ambayo umekuwa kwenye ajira yako, ni ujuzi upi umejijengea pamoja na uzoefu ambao umetengeneza. Angalia kwenye jamii yako, ni changamoto zipi ambazo zinakwamisha watu wengi, ambapo kupitia ujuzi na uzoefu wako unaweza kuwashauri watu vizuri au kawasimamia na wakaweza kutoka kwenye changamoto hizo. Ukishawapata, anza kwa kuwahudumia bure. Lengo ni wanufaike na wao wawe mashahidi wa kuleta wateja zaidi kwako. Wow, awesome. 2. Mtandao wa internet. Unawezaje kutumia mtandao wa internet ili kuweza kuanza biashara bila mtaji? Nafikiri hapa ndio panatugusa wengi zaidi, si ndio? Kwa sababu wengi sana tunatumia, no, sio wengi, wote sisi tunatumia simu za mkononi, si ndio? Na tuna bando, tunaweza kuangalia udaku, tunaweza kuangalia hiki. Wow, kumbe tunaweza kutumia simu kuweza kuanzisha biashara. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path, each one teach one. Naomba niishie hapo. Kwa ambaye atapenda kupata kitabu hiki, kina mambo mengi sana mazuri, mengi sana mazuri. Nafikiri leo hii wale watu ambao walikuwa wamekikataa mwanzo kwamba hicho mimi sikitaki bana kwa sababu mimi sipo kwenye ajira, hicho hakinihusu. Hiki kitabu kinakuhusu sana na kina mambo mengi sana mazuri, mengi sana mazuri. I'll be chopping some of the places kidogo kidogo kukuonesha kwamba kina nini. Kitabu kinauzwa shilingi 20,000 popote ulipo pale kitakufikia, uwe Tanzania hapa au nje ya Tanzania, wasiliana na mimi tutakwambia namna gani, sawa sawa. Lakini kama upo Dar es Salaam ni free delivery. Unachohitaji ni kukiagiza tu, sisi tutakuletea, timu yangu itakuletea pale wewe ambapo upo. Vitabu vipo vya kutosha sana sana sana. Biashara ndani ya ajira. Unawezaje kuanza biashara bila kuwa na mtaji? Na wale wengine ambao wanaendelea kukitafuta kitabu hiki cha elimu ya msingi wa fedha, yani elimu ya msingi ya fedha, Basic Financial Education, pia bado kipo. Tuna kopi nyingi sana za kutosha, na shukrani sana kwa wote ambao mmenunua vitabu hivi. Tuendelee kuwepo, tuendelee kwenda taratibu katika kumaliza mwaka huu wa 2019. It's December holidays. Yo, listen. So nawatakia wakati mwema sana. I got to go. Nasubiri tu nije nione Orders na nini, namba itakuwepo chini kwenye description. Tafadhali niambie kama una mawazo mengi mazuri jinsi gani tunamaliza mwaka huu, ideas, ushauri, nasikiliza sana kwa sababu najua kuna content chache nataka nizitengeneze kuelekea huu mwaka ambazo nyingi sana nitazitengeneza kutokana na maoni ya watu. So nitapenda nisome maoni mengi mbalimbali, mnasemaje? What do you say about Success Path Network? Unasemaje kuhusu wageni ambao tumewakaribisha kwenye Success Path Network? Umemwona bwana Victor Mwambene, mmemwona bwana Justin Kakoko, mmemwona mdogo wetu ambaye anakuja vizuri sana pia, bwana Ali Mfaume, mmeona video yake, sawa, mmeona mambo yanavyoendelea. Great stuff. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Let me tell you something. Live the life you love and love the life you live. Each one, teach one. Bye bye.